Lakini at this juncture pia niwaambie vyama vya siasa, jamani, mimi ni spika mzoefu, nimekuwa hapa bungeni miaka mingi, sasa hivi na miaka 20 naelekea 25, na uzoefu wa kutosha. Wako watu wanapiga kelele, Ndugai anavunja katiba, yani hawaelewi watendalo kabisa. Yani katibu mkuu wa chama chochote unaponiandikia jambo lenye mgogoro ambao unapelekea mambo ya kikatiba, mgogoro unaotoka kwako kule, usiniandikie kipeperushi tu. Mimi fulani nasema kwamba spika, chukua hatua, wafukuza fulani na fulani, alafu wewe unaandikiwa hivyo, wewe ndio ufukuzwe mbunge. Kazi yangu moja hapo ni kulinda wabunge. Mkiruhusu hayo mtapata tabu, waheshimiwa. Katibu mkuu wa chama chochote huko ulikotoka anaandika tu barua kipeperushi kama hivi, alafu mimi nakufukuza. Haiendi hivyo. Aandike barua, aambatanishe na katiba yake ya chama chake. Maana mimi siwezi kujua katiba ya UPDP, sijui katiba ya sijui chama gani, chama ambayo ni prevailing, mimi nitajuaje? Aniambatanishie na katiba yake, aniambatanishie na muhtasari wa hicho kikao kilichofanya hayo maamuzi. Inawezekana huyo katibu mkuu kaamka tu kaandika, alafu na mimi nakurupuka nachukua hatua, nitakuwa ni spika, nitakuwa ni kitu cha ajabu. Andika na muhtasari wako, ili ile barua yako niangalie, ni wapi wataalamu nao, wataalamu wa sheria wengi tu, niangalie, waangalie kufuatana na ile katiba yako, kwa sababu natekeleza kufuatana na katiba yako ya chama chako. Je, sawa sawa? Hawa wajumbe wa kikao kinachoitwa kamati kuu hiyo iliyokaa ndio wajumbe halisi? Namuuliza msajili wa vyama, hawa walioorodheshwa hapa ndio hao? Inawezekana nusu mamluki, alafu inaitwa sijui kamati kuu inaitwa nini? Utafanyaje? Naangalia kwenye muhtasari ule, je, hao wabunge wanaotuhumiwa kufukuzwa walipata nafasi hata ya kuhojiwa, kujieleza? Walipata natural justice? Walisikilizwa? Nifukuze watu ambao hawakusikilizwa popote? Ndio mnataka presidency hiyo eh? Yaani mbunge hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu fukuza huyu. Mheshimiwa Nape, mambo haya mazito. Viko vyama ndugu zangu vimejaa udikteta, vimejaa mfumo dume. Kundi la wanaume wanakaa wanafukuza wanawake, gurupu la wanawake tupu 19 kwa mpigo. Hata kama barua hiyo inatoka CCM, chama changu kinafukuza wabunge wanawake 19 kwa mpigo, kwa barua tu ipeperushi namna hii, lazima nitaambia stop, ngoja kwanza, subiri, hebu tuangalie kidogo, mambo iko sawa sawa. Lakini katiba yao ina mambo ndani yake, hiyo hiyo katiba yao wamechukua hatua kwa ndani ya katiba yao, wamekata rufaa huko. Kwa katiba yao kuna kitu kinaitwa baraza kuu, ndio chombo cha mwisho kwa katiba yao chenye maamuzi juu ya fate ya jambo hilo. Hilo baraza kuu limekutana, limefanya maamuzi ya mwisho. Hasa unaniambiaje mimi kwamba nichukue hatua wakati katiba yako mwenyewe uiheshimu? Hasa mimi kazi yangu Mbowe kukusomea katiba yako ili uweze kuelewa? Sio kazi yangu. Kwa hiyo waheshimiwa, endeleeni kuchapa kazi, msiwe na wasiwasi, mko mikono salama. Na haijapangwa kwamba spika lazima achukue hatua katika siku 2 au katika siku 4. Busara yake anakwenda taratibu, anajiridhisha taratibu. Sasa kwa nini watu wananiingilia jamani? Mimi mzoefu mambo haya. Tutafika tu. Lakini mwisho niwaambie ndugu zangu wa vyama mbalimbali, tabia ya kuonea wanawake lazima iishe katika nchi hii. Lazima iishe kwa kupambana na baadhi ya vyama ambavyo vimejaa mfumo dume kama hiki chama hiki cha ajabu ajabu. Nani asiyejua jinsi Mabinti hawa walivyopambana, nani asiyejua? Wanasema eti wanatoa wito kwa uongozi huku tukae mwafaka, tutafute mwafaka wa kitaifa sijui. Wewe mwafaka wa chama chako unakushinda, utakaozungumza mwafaka wa kitaifa upi? Wewe migogoro mitupu kwako nyumbani kwako, ukae uzungumze mwafaka wa kitaifa, unaelewa bana mwafaka wa kitaifa? Kama unaelewa simaliza ya kwako kwanza.
Spika oye!
Asante. Basi baada ya hapo nimkaribishe mheshimiwa katibu.